Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu Muislam, leo ningependa tunasihiane aya mbili katika surati Yusuf. Aya ya kwanza, Yaqub alayhi salam, Allah anamuelezea pindi alipopata mtihani wa kuweza kupotezewa mtoto wake mpendwa Yusuf alayhi salam na kuuzwa, bali baada ya kutupwa katika kisima. Wale ndugu zake wakaja na madai ya urongo. Yaqub ilikuwa ni mtihani mkubwa kwake, alisema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na pindi ndugu yake Yusuf alipozuiliwa Misri na Yusuf na akashikwa, yani akabakishwa Misri, wakaja ndugu wakasema kwamba Binyamin ameiba, akazuiliwa na mfalme. Wakati huo hawajui kama mfalme ni Yusuf. Yaqub alisema tena maneno fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Katika haya maneno tupata mafunzo gani? Funzo tunalopata ni kuwa Yaqub alisema subira ni bora na Allah ndiyo mwenye kumtaka usaidizi kwa haya mnaoyadai nyinyi, wakati alipopotezwa na kuuzwa Yusuf kwa bei rahisi. Hapa funzo tunalipata ni kuwa siku zote watu wema, hasa manabii, pindi wanapokumbwa na shida na mtihani, bal wao wanakuwa na subra, na kitu cha kwanza wanahitajia usaidizi kwa Allah tabaraka wa taala. Na pindi aliposhikwa mtoto wake wa pili Misri, alisema maneno mazuri, subira ni jambo zuri na huenda Allah tabaraka wa taala akaniletea wote wawili. Hapa tupata funzo kwamba mtihani ukizidi kuwa mkubwa zaidi, ndo watu wema wanazidi kuwa na matarajio ya faraja iko karibu. Ndo kaona alipopotezwa mtoto wa pili na alipowekwa mbali na mtoto wa pili, alisema huenda Allah akaniletea wote wawili. Kwa hivyo wewe ukiwa na mtihani, kuwa na subra, itajia usaidizi kwa Allah tabaraka wa taala, nashtakia mtihani wako kwa Allah peke yake, kama vile Yakubu alivyosema innama ashku bathi wa huzni ila Allah, nashtakia stresi zangu na huzuni yangu kwa Allah peke yake. Na shida zikizidi kuwa maradufu, basi hapo ndipo uanze kuweka matarajio, kwani Allah analeta rehema yake na faraja yake baada ya watu kukaribia kukata tamaa. Ndio unaona Allah anasema katika Qur'an, huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah, yeye anateremsha mvua baada ya watu kukata tamaa na anaeneza rehema zake. Kwa hiyo giza likiwa zito, hapo ndipo tunakuwa na matarajio ya alfajiri imekaribia, na kamba ikikazwa zaidi, hapo ndipo kumekaribia kwake kukatika. Tusiketi tukikata tamaa, tuketi tukiwa na matarajio, kwani yale anayotupangia Mungu kwetu ni kheri kushinda yale sisi tunayoyataka. Eleweni siku zote kheri iko kwa kile anachokitaka Mungu. Eleweni siku zote shari iko kwa kile anachokikataa Mungu Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wewe usipime kizuri kwa unachokipenda, wala usipime kibaya kwa usichokipenda, kwa kuwa wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah anajua na nyinyi hakuna unachokijua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.